E bwana, hapa tunaona kabisa Diamond Platnumz Simba akiwa na Vunja Bei, ambapo Diamond Platnumz bwana na Vunja Bei wanaonekana ni moja kati ya madanga fulani hivi ama madanga wakubwa sana town, na kitu hicho hapo kimekuwa kikiwafanya watu wengi ama wadada wengi waweze kumshobokea ama waweze kuwashobokea Vunja Bei, lakini pia waweze kushobokea kwa Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo kimeweza kupenetrate mpaka kwa Team Zari the Boss Lady, ambapo Team Zari wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa kama vile vitega uchumi na wamekuwa kama vile wakiwabebesha sana wanawake kutokana na pesa zake na pesa zao, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakishobokea sana the way ambavyo Diamond Platnumz lakini pia na Vunja Bei ambavyo wamekuwa wakimiliki pesa nyingi sana na wamekuwa wakifanya outfit nyingi sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwaua sana wadada, na wadada wakijali sana ama wakilai sana kwa watu hawa wawili. Na Diamond Platnumz tunajuaga kitu ambacho anafanyaga pindi tu ambapo angeweza kupata mtu ambaye yeye angeweza kumweza ama angeweza kuhakikisha kwamba yeye angekuwa karibu naye. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakishutumiwa sana kuwachezea wadada za watu. So bwana, Team Zari waliweza kuweka picha ya Diamond Platnumz lakini pia na Vunja Bei, lakini pia kuweza kusema maneno haya, vitega uchumi vya Pugi, sharing is caring, lol. Unaweza kuona vile ambavyo ameweza kusema Team Zari kwamba hivi, yani akimaanisha Diamond Platnumz na Vunja Bei ni vitega uchumi vya Pugi. So unaweza kuona kwamba yani yeye Diamond na yule Vunja Bei bwana ni kama vile wana sponsor wanawake fulani hivi na watu fulani huwachukulia as ya vitega uchumi, na hapo moja kwa moja kama vile watu wameweza kumpitia Tanasha na wameweza kumpitia Hamisa Mobetto, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz bado anaendelea na Tanasha Donna Oketch, lakini pia Vunja Bei ni kama vile anaendelea na Hamisa Mobetto, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana haraka haraka, na kila mmoja amekuwa akijua the rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya Vunja Bei lakini pia na Hamisa Mobetto, na ndio maana maneno yameweza kuwa mengi sana katika Team Zari, na Team Zari ikiendelea na bebi wao yule mpya ambaye ameweza kutambulishwa na Zari the Boss Lady. So sasa hivi ni kama vile katika Instagram mvutano ni mkubwa sana kwa upande mmoja ama upande mwingine, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya mahusiano ya mastaa wakubwa sana, nikimaanisha Zari, lakini pia Hamisa, lakini pia Diamond Platnumz, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So kila kitu kingeweza kutokea kwa muda wake na kwa sababu zake bana. So bwana, tunaona katika social media kuna kuwaga kuna vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo mastaa kila mmoja angeweza kuchukulia yeye kama yeye ambavyo amekuwa akithinki. Na sasa hivi bana, Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa madanga makubwa sana, yani nikimaanisha Diamond Platnumz, lakini pia Vunja Bei, kwa sababu inaonekana wanawake wengi sana wamekuwa wakitaka ukaribu na watu hawa wawili, na hii yote inatokana na vile ambavyo watu hawa wawili wamekuwa na kipato kikubwa sana, na hivyo imekuwa rahisi kuendesha ama kudrive maisha ya wadada ama ya madanga wengi sana town hapa. Na kitu hicho hapo tunaona kama vile Team Zari the Boss Lady wamekuwa wakipitia warembo fulani hivi kutokana na vile ambavyo wadada kama Tanasha Donna Oketch lakini na Hamisa Mobetto wameonekana wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz lakini pia na Vunja Bei, na ndio maana maneno yanazidi kuwa mengi sana. Lakini kama hao watu wasingekuwepo, kwa sababu hao ndo wapinzani wakubwa sana wa Zari the Boss Lady, nina imani kabisa kama watu hawa wasingeweza kuwa karibu na watu hawa, basi maneno mengi sana hayo yote yasingekuwepo. Lakini kwa sababu kitu hicho hapo kipo, ndio maana unaona a lot of words zimekuwa zikiongelewa sana. So kitu alichokifanya Alikiba King Kiba Kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakiona ni kama vile ni appreciation, lakini pia ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja angeweza kufurahi, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika miaka na miaka, lakini kimeweza kufanyika 2021. So tunaona ni kama vile 2021 imekuwa blessed sana na umekuwa mwaka fulani hivi wa kupatanisha kila mtu ambaye amekuwa na utofauti na mwenzake, kwa sababu tumeona the way ambavyo Alikiba amekuwa akiwaponda sana timu Wasafi, lakini kwa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa ku appreciate, na ndio maana akaendelea kufanya vitu kama vile pale. Lakini watu wanaokuja kuharibu ni wale watu ambao mashabiki fans wa watu hawa hapa. So ndo watu hawa hapa wanaweza kuchochea bifu, lakini pia wanaweza kuchochea kila kitu ambacho Alikiba mwenyewe aliweza kufanya kwa mapenzi yake, lakini kutokana na watu ambao hawataki maendeleo, lakini pia hawataki kuona watu hawa hapa wakipatana, basi wangeweza kufanya chochote kile ili mradi tu iwe tofauti na vile watu ambavyo wameweza kuzania. So bwana, tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiandamwa sana linapokuja swala la mahusiano, kwa sababu kila mmoja angetaka kudefine ama kutaka kutoa maelezo, kuexplain kitu ambacho yeye amekuwa akikihisi, hali ya kuwa Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameshatoa maelezo yake clear kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wapo single, lakini pia hawana mahusiano na mtu yoyote yule. So vitu kama hivyo bwana vimekuwa vikiendelea. Tanasha alishatoa maelekezo, lakini watu wameendelea kuzusha kutokana na vile ambavyo watu wenyewe pia wamekuwa wakipenda sana mahusiano ambayo yapo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona kabisa kama vile mambo yanazidi kuwa mengi sana, kwa sababu kila mmoja hataki kuridhika kuona kabisa kwamba Tanasha hayupo na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea na vimekuwa vikizungumziwa sana, na hii yote si kwa ubaya, bali watu wanataka kutuaminisha tu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni kama vile wameweza kurudiana tena, lakini pia wamekuwa wakila na kupakua pamoja, kitu ambacho mpaka sasa hivi hakina confirmation 100%, bali watu wamekuwa wakipredict tu. So bwana, Tanasha ni kama vile watu wamuache, watu wasitake kumletea maneno mengi sana kutokana eti na kila hatua ambayo anakuwa akipiga, kwa sababu lazima uelewe tu kwamba Tanasha pia naye ni binadamu na ana moyo kama vile mtu mwingine ambavyo angeweza kuwa na moyo. Na Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijielewa sana, na ndio maana Tanasha siku zote angeweza kuwa kimya, hata mtu nane angeweza kumletea habari gani, lakini yeye angeweza kumute. So tunaweza kuona swala eti la Tanasha Donna Oketch kuweza kufikisha 3M followers on Instagram, basi imekuwa kitu kikubwa sana, lakini lazima ujue tu kwamba Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuvunja records kubwa sana kuliko hata hizo za milioni 3. Tumeona nyimbo yake yeye ya Jeje, lakini pia ya nini ile Gere ambayo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Tumeona imeweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kuthinki kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale katika top 10 ya nyimbo ambazo zimeangaliwa kwa ukubwa mzito sana mwaka 2020. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja asingeweza kutegemea kwamba Tanasha Donna Oketch ingeweza kuhappen, lakini bana imeweza kuhappen. So mtu kama huyo hapo kweli ashindwe kupata 3 million followers on Instagram? Please jamani, be serious, be serious sana kwa mrembo wetu huyu hapa ambaye siku zote tunajua vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya vipo systematic sana. E bwana, nina imani kabisa utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kuenjoy na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia. So ni time yako ya kuweza kusema chochote kile ambacho unathinki kabisa hapa itakuwa mahala pake. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kusubscribe katika channel yako pendwa hiyo hapo, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa.